Za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi Novemba mwaka 2021. Hii ni Dunia Duara yenye mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Utakuwa nami Ziada Umali. Nikianza na habari za kitaifa. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi ni suala la ulimwengu mzima na suluhisho lake linapaswa kuwa la ulimwengu mzima. Joan Mtawa ana taarifa zaidi.
Akihutubia mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa unaojadili namna ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi unaofanyika mjini Glasgow nchini Scotland, Rais Samia amesema Tanzania haijasalimika na athari hizo na kuzitaja kuwa ni pamoja na kupanda kwa kina cha maji kunakochukua ardhi yenye rutuba, kuyeyuka kwa barafu kwenye mlima Kilimanjaro na mafuriko na ukame usiotabirika.
We in Tanzania have not been spared by these events. Sea level rise is eating at arable land. Our pride, the Mount Kilimanjaro, is drastically becoming bald due to glacier melting. And we are experiencing unpredictable floods and droughts. We are experiencing all these despite our resolve to dedicate 48 million hectares to forest conservation as global service to carbon sequestration.
Ameongeza kuwa mabadiliko hayo ya tabia ya nchi yanamaanisha asilimia 30 ya pato la taifa la Tanzania ambalo linatokana na kilimo, misitu na uvuvi liko hatarini na kueleza kusitishwa kwake na kutokuwepo kwa mikakati mikubwa ya kukabiliana na vyanzo na athari hizo.
Excellencies, what does all this mean to a poor country like Tanzania? It means 30% of our GDP that comes from agriculture, forestry and fisheries is not sustainable. Sadly, the big resolve and robust steps to combat causes and effects of climate change are still low-paced. The Paris goal of achieving 1.5 degrees Celsius is yet to be met, while more commitment are required.
Rais Samia ameziomba nchi zilizoendelea kutoa suluhisho na fedha za kutosha kuwezesha nchi zenye kipato cha chini ikiwemo Tanzania kufanikisha malengo ya kukabiliana na athari hizo za mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi kwa kuwa hayachagui eneo, imara au dhaifu, nchi tajiri au maskini.
Not act accordingly, the countries like ours will, with low adaptive capacity, have no options but to brace for more devastating impacts. However, what we all ought to remember is when the drastic climate changes hit, it will choose no location, might or weak, poor or rich country. And so we call upon an urgent unlocking of a climate financing that will trigger planned targets and implementation of the NDC. The time to act is now.
Joan Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkutano wa tano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeanza mjini Dodoma, ambapo miongoni mwa shughuli zilizofanyika ni kiapo cha wabunge wawili wapya pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Shakila Mtambo ana taarifa zaidi.
Mkutano huo umeanza kwa Spika wa Bunge Job Ndugai kuwaapisha wabunge wawili waliochaguliwa hivi karibuni ambao ni Emmanuel Cherehani wa Ushetu na Mohamed Saidi Issa wa jimbo la Konde pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Eliezer Feleshi.
Mimi Emmanuel Peter Cherehani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kiapo hicho, wabunge walisimama kwa dakika moja kumkumbuka aliyekuwa mbunge wa Ngorongoro marehemu William Tate Ole Nasha aliyefariki dunia mwezi Septemba.
Nakumbuka kwamba aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Mheshimiwa William Tate Ole Nasha Alifariki tarehe 27 Septemba 2021 jijini Dodoma. Waheshimiwa Wabunge, hayati William Tate Ole Nasha aliagwa rasmi katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Pumzisha kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Aidha, Spika Ndugai ameliarifu Bunge kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amesaini miswada mitano ya sheria iliyopitishwa na Bunge na sasa zimekuwa sheria kamili.
Mheshimiwa Wabunge, kwamba katika mkutano wa 4 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada mitano ya sheria ifuatavyo. Kwanza, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2021, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill 2021. Pili, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2021, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 4 Bill 2021. Tatu, mswada wa marekebisho ya sheria ya usajili wa wahasibu na wakaguzi wa hesabu 2021, The Accountants and Auditors Registration Amendment Bill 2021. Nne, mswada wa marekebisho ya sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wa mwaka 2021, The Fire and Rescue Force Amendment Bill 2021. Na tano, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 wa mwaka 2021, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 5 Bill 2021. Kwa taarifa hii sasa, napenda kuwataarifuni waheshimiwa wabunge na bunge hili tukufu kwamba tayari miswada hiyo mitano imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa sheria za nchi.
Kwenye kipindi cha maswali na majibu, naibu waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Godfrey Kasekenya amesema kuwa serikali imepanga kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mbezi Shule Mpiji Magoe hadi Kibamba Njia Panda na kwamba tayari imetenga fedha kwa ajili ya upembuzi.
Mheshimiwa Spika, serikali ipo katika mpango wa kujenga barabara hizi kwa kiwango cha lami. Katika mwaka wa fedha wa 2021/22, jumla ya shilingi milioni 600 zimetengwa kwa ajili ya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya mzunguko wa nje inayoanzia Bunju, Mpiji Magoe, Kibamba, Pugu Kajiungeni, Mzinga, Tuangoma mpaka Kigamboni na mzunguko wa ndani inayoanzia Mbezi, Mbezi Mwisho, Kifuru, Banana, Kipara hadi Kigamboni. Taratibu za kumpata mhandisi mshauri wa kufanya kazi hiyo zipo katika hatua za mwisho za uchambuzi wa zabuni.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Asante sana Shakila Mtambo kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine, wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwatengea masoko yenye nafasi ili wafanye biashara zao kwa uhuru badala ya kuondoa kwa nguvu na kuwavunjia meza zao. Tupate taarifa zaidi.
Kwa majina naitwa Ana David, ni mfanyabiashara wa hapa gerezani. Kwa hili swala tumesikitika nalo sana, kwa sababu ndani ya wiki mbili tumeambiwa tukate vitambulisho. Tumekata vitambulisho, tumetoa hela zetu, tumepewa vitambulisho. Baada ya kupewa vitambulisho, tukaambiwa sasa ni wamiliki, mtakuwa mnafanya biashara kwa uhuru. Sawa. Imepita wiki tu, inaanza sekeseke la kusema tutoke. Lakini mama wakati kaishatangaza kwamba nini, naomba muwapange, sitaki kuona vurugu yoyote. Wanatokea watu wengine wanakuja kututoa bila kutupanga. Matokeo yake ni nini? Sisi tulitegemea labda tutatolewa hapa, tutapelekwa sehemu, na kwamba wanataja tu maeneo yako sehemu fulani, yako sehemu fulani, lakini sisi hatuyajui. Walipita na kuandika majina, wameandikisha sawa, wameandikisha, lakini itakiwa kwamba fulani bini fulani utakaa sehemu fulani, sehemu yako namba fulani. Tusingeng'ang'ania sisi tuna familia zetu, tuna watoto tunasomesha, biashara hizi hizi. Lakini tunakuwa kama sio Watanzania, tunafukuzwa hapa, hamna sehemu wanayotupeleka.
Kwa jina naitwa Hussein Likoko. Sisi kinachotuma zaidi kauli ya Mheshimiwa Rais alisema tupangwe. Sawa, lakini tumekuja tukaambiwa swala kwamba tunaondolewa. Sawa, hatukatai kuondolewa, lakini tunaondolewa tunapelekwa wapi? Anakwambia naenda Machinga, lakini Machinga leo hii hadi jana juzi watu wanaenda pale wanaambia nafasi zimejaa. Haya, tulikuwa hapa wengine wameweka hadi mabanda, meza kubwa. Tulivyoambiwa kwamba raia wanashindwa kupita, tukatoa meza zile tukapunguza.
Kwamba hata nyinyi wenyewe hapa mnaona hapa tulipo, kule ni service road ambao watu wanapita kwa miguu. Je, hata hapo mtu unazuiliwa kuweka meza? Kwa nini unazuiliwa? Kinachouma zaidi, umeenda umenikatishia kitambulisho hiki hapa 20,000 dadangu. Unaulizwa unafanya biashara gani? Biashara fulani imeandikwa huko. Sehemu gani? Mtaa Msimbazi imeandikwa huko. Ushaona? Nimetoa hela yangu. Kitambulisho kinaisha muda mwezi wa 6 mwakani. Sasa kwa nini ulinikatia kitambulisho ambacho kinaisha muda mwezi wa 6 mwakani na ukaniambia unafanya biashara sehemu fulani? Kama sehemu ilikuwa ifaa, kwa nini ungesema tusubiri ukatishe vitambulisho tutoe baada ya hapo? Kwa hiyo inaonekana siko sehemu sahihi wakati nimekatishiwa kitambulisho katika eneo hili nifanyie biashara.
La kwanza ambalo walikuwa wamelitoa kwamba wanataka watu waache njia za waenda kwa miguu, kwamba wabomolewe vibanda washushe zibaki meza na miavuli, lakini kinachotendeka sicho walichoagiza. Mwisho wa siku tumefanya maagizo kama alivyoelekeza, tumeweka meza, amekuja wanavyokuja anaanza kubomoa vyote. Tunatandika chini bado wanatufukuza. Wanatuelekeza twende machinga, machinga tunaenda nakwambia nafasi hamna. Tukiwauliza anakwambia nendeni Jangwani, Jangwani ambayo sehemu gani tutaweka biashara pale? Yeah. Ukienda vitambulisho wametuhamasisha, tumeenda kuchukua. Kwa mfano kama hujachukua kitambulisho, majibu yao yalivyokuwa ya jeuri, anakwambia vitambulisho viko Chato. Wanamaanisha nini? Maana wanamdharau huyo aliyeanzisha ile zoezi. Yeah. Sasa twende wapi? Sasa hivi wameshatubomolea, wameshatufanyia nani? Tuharibia mitaji yetu, hatuna sehemu za kwenda.
Letu sisi kwa mkuu wa mkoa ni kwamba amesema maeneo, watu wapewe maeneo. Lakini maeneo ndio maana unaona msongamano kama ule uko hapa, maeneo hawajapewa na anasema watu waende machinga. Machinga wataenda kivipi? Cha kufanya sisi mkuu wa mkoa kama ni kilio chetu, aseme wewe mama vitumbua kwako hapa, kaa hapa. Aone kama mtu atang'ang'ania gerezani. Lakini anaona msongamano wa watu huko hapa kwa sababu wameshavunjiwa vibanda, watakwenda wapi? Kwa mfano kama sisi tuna watoto, tuna wazazi wametuachia watoto na tunasomesha, na mwakani wanaingia wengine form 1 na kadhalika. Tunawapeleka wapi watoto? Na hao wa machinga ndo kama ndio sisi tunawapeleka, wanakwenda wapi? Wanapowavunjia au walivyowavunjia au walivyotuvunjia, inatakiwa waseme nendeni hapa, kwa sababu ukienda machinga wanasema sehemu imejaa. Kama kuna wachoma vitumbua, unaniambia niende machinga, unanipa gorofa ya juu, kule atanifuata nani? Na mimi nakaa hapa kwa sababu wakishuka abiria, mimi ndio abiria zangu wanaokwenda kazini bandarini wapi, ndio wateja wetu. Kuna kina mama mihogo hapa, kuna kina mama mingine wanauza biashara ndogo ndogo. Kwa mfano akianza saa 12 mpaka saa 3 saa 4 wamemaliza. Mimi naingia hapa saa 6 mpaka saa hizi nimeshamaliza, nakaa pembeni. Mimi niko kwenye uzio wa Bakhresa ndani, lakini unakuta bado vuguvugu lipo. Kwa sisi kilio chetu mkuu wa mkoa sawa, watu hawajakaidi kusema wamachinga waende wapi, lakini cha msingi cha kufanya anavyowatoa ajue anawapeleka wapi. Kama hivyo ameshavunjiwa, hamna sehemu ya kwenda. Ndio maana unaona bado wamejaa, wanapita askari nini, sio kama wanafanya vurugu, hapana, wanasikitika waende wapi.
Mtazamaji wa Mlimani TV, nipo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tumetembelea katika soko hili maana wafanyabiashara wametoa maoni yao na malalamiko kuhusu serikali kuwapangia maeneo ambayo yamejaa. Wao wametoa malalamiko kwamba wamepangiwa soko la machinga na kwenda kule soko limejaa, hivyo wameiomba serikali sehemu ambayo wanapangiwa wao machinga nafasi ziwepo ili waweze kufanya biashara, kwa sababu wanategemea hizo biashara kusomesha watoto, kuendesha familia zao na kujikidhi katika majukumu mengine. Kwa hiyo tamko la serikali kwamba kuhamisha watu wapange sehemu nzuri ili nao wafanyabiashara waweze kuridhika na kuendelea kufanya biashara zao. Ziada Omali, Mlimani TV, elimu kwanza. Mkuu wa wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro Abdalla Mwaipaya amekemea tabia ya baadhi ya wanafunzi kuvunja maadili na kukaa vijiweni wanapohitimu elimu ya sekondari, hali inayochangia waingie katika makundi hatarishi na kuua ndoto zao. Taarifa ya Sofia Malaki inasomwa studio.
Mwaipaya ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wanafunzi na wazazi katika sherehe za mahafali ya 7 ya shule ya sekondari Vuchama Islamic na kuwaasa wazazi na walezi kuhakikisha wanatimiza wajibu wao katika malezi hususan katika elimu.
Naomba mkitoka mkienda mwe mabalozi wazuri wa shule yetu ya Vuchama. Yale mliofundishwa hapa, maadili ambayo mmeyachukua hapa, mwende mkaendeleze huko na mkalinda heshima na hadhi ya shule hii. Hatutarajii mkaondoka hapa mkaenda tukakuta kwamba kwenye matatizo fulani huko kwenye shule, wewe ndio kupata suspension kila siku, wewe ndio wa kufanya haya, wewe kila siku umekuwa mtukutu. Hatutarajii. Kwa hiyo tunaomba mwende kwa mabalozi wazuri na mwende mkalinde heshima ya shule yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa shule pamoja na meneja wa shule hiyo wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kutokuwa na uzio ambao unapelekea kuwepo kwa usalama mdogo wa wanafunzi na kuiomba serikali kuunda chombo kimoja maalum ambacho kitakuwa kikisimamia na kuboresha sekta ya elimu kwa ujumla.
Changamoto kubwa ya sasa ni changamoto ya uzio wa shule, na endapo kama tukipata uzio wa shule, basi kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tumeyazuia kwa wanafunzi wetu.
Moja kwa mpendwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambalo anaweza kutufanyia sisi watu wa sekta binafsi katika kutoa huduma ya elimu, pangeanzishwa chombo ambacho kingesimamia elimu, kingetusimamia au ingeanzishwa mamlaka ya kusimamia elimu ambayo ingetusimamia sekta binafsi na sekta ya serikali. Kwa pamoja tungekuwa na chombo kimoja ambayo kingekuwa ni mamlaka ya kusimamizi wa elimu yetu ya Tanzania. Naamini kama tungekuwa na mamlaka ya usimamizi wa elimu, basi elimu yetu ingekuwa bora na ingekuwa ya viwango, hata tungeweza kufanana na wenzetu wa mataifa mengine.
Naye mmoja wa wadau wa maendeleo katika sekta ya elimu ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo amebainisha vikwazo ambavyo wanakumbana navyo katika sekta binafsi, swala la ulipishaji kodi mkubwa, hivyo ameiomba serikali kulivalia njuga swala hilo na kuwapa fursa ya kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Vikwazo tunaopambana navyo ambavyo kwa kweli wakati mwingine tunafikia mahali pa kusema kwamba tufanyeje, ni malipo haya ya kodi. Malipo ya kodi yanakuwa ni makubwa sana kulingana na kipato chetu, lakini yanakuwa ni makubwa kwa sababu vitu tunaotumia shuleni, kwa mfano shule zetu za boarding, vyakula tunaulisha havina risiti, tunanunua kwa wakulima, nyanya wanachukua kwa wakulima, vitunguu kwa wakulima, yani vitu vingi vinatoka kwa wakulima, ambapo vinaonekana kwamba ni pesa nyingi sana tumelipa. Sasa kwa upande wa kodi tunaonekana kwamba tumepata pesa nyingi sana kwa ajili tumelipa vitu vingi sana, lakini kwa sababu havina risiti wanadai tuwalipe risiti, sasa hatuzipati.
Nao baadhi ya wahitimu wa kidato cha nne wakisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wenzao wamesema shule hiyo kwa sasa inakabiliwa na changamoto kubwa ya maji hasa katika kipindi hiki cha kiangazi pamoja na ukosefu wa uzio ambao unahatarisha usalama wa wanafunzi na mali zao.
Shule inakabiliwa na changamoto ambazo zinakwamisha jitihada za ujifunzaji. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa inayotukabili ni upungufu wa maji katika vipindi vya kiangazi. Na changamoto hii sio tu kwa wanafunzi bali hata wafanyakazi. Pili, ukosefu wa uzio wa shule. Shule yetu inakabiliwa na ukosefu wa uzio wa shule, jambo ambalo linahatarisha usalama wa wanafunzi na
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Leila Mohamed Musa, ameelezea kutoridhishwa na hali ya usafi katika baadhi ya fukwe kutokana na wananchi kuyatumia maeneo hayo kwa kutupa taka, hali inayoondoa haiba ya fukwe hizo. Taarifa kutoka Zanzibar inafafanua zaidi.
Akizungumza baada ya kushiriki katika zoezi maalum la usafi wa mazingira huko katika fukwe ya Uroa, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, amesema imezoeleka kwa baadhi ya wananchi wanaokaa pembezoni mwa bahari kuyatumia maeneo hayo kutupa taka ovyo. Hali hiyo inasababisha uchafuzi wa mazingira na hata kuwajengea hofu wageni wanaotembelea fukwe hizo, ambapo jambo hilo linaweza kuzorotesha shughuli za utalii nchini.
Lakini kwa sababu taka zinazalishwa kila siku, kwa hiyo ni wajibu wetu kila siku kufanya usafi, na wananchi nawaomba kwa hilo tuwe makini na tushirikiane kwa pamoja katika kuweka haiba mji wetu vizuri. Lakini lengo hasa la leo kwa ajili ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais toka kuingia madarakani, na sisi tuko pamoja naye na tunamwahidi kwamba tutaendelea kudumisha usafi, kuwahamasisha wananchi kuweka mazingira yetu yakawa yenye bora na salama, na tukakuza mji wetu ukawa kwenye haiba nzuri kama miji mingine inavyopendeza katika nchi nyingine.
Akizungumzia mwaka mmoja wa utendaji kazi wa Dr. Hussein Mwinyi, Leila amesema ili kutimiza dhamira ya sera ya serikali ya awamu ya 8 ya uchumi wa bluu, wananchi wana wajibu wa kutunza mazingira ya bahari katika maeneo ya kiutalii ili kuona uchumi unaimarika na wananchi wanufaika kupitia sera hiyo. Mapema mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid amesema kutokana na mkoa huo Kuwa ni ukanda wa utalii, hivyo suala la usafi ni la wajibu wa kila mwananchi na si vyema kuona pempas na takataka zinazagaa katika maeneo ya fukwe na maeneo ya makazi. Naye sheha wa shehia ya Uroa Adam Hussein Amoro amesema licha ya juhudi wanaozifanya katika kuimarisha hali ya usafi hasa katika maeneo ya fukwe, lakini wanakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na majaa maalum na vifaa vya kubebea taka ikiwemo magari, hali inayopelekea kuzagaa ovyo kwa takataka katika maeneo mbalimbali ya shehia hiyo. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika habari za kimataifa, kura zinazoendelea kuhesabiwa nchini Afrika Kusini baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, huku chama tawala cha African National Congress ANC kikikabiliana na hali ya wananchi kutoridhishwa nacho kufuatia huduma mbovu. Miriam Olodi ana taarifa zaidi.
Kura zinaendelea kuhesabiwa nchini Afrika Kusini baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama tawala cha African National Congress ANC kinakabiliana na hali ya wananchi kutoridhishwa nacho kufuatia huduma mbovu, ukosefu mkubwa wa ajira pamoja na miundombinu mibovu. Kufikia leo Jumanne, chama hicho kimetajwa kupata asilimia 46 ya kura hizo ambazo zimekwisha hesabiwa. Idadi ya wapiga kura waliojitokeza katika uchaguzi huo wa jana bado haijafahamika. Uchaguzi huo wa serikali za mitaa ni muhimu kwa Rais Cyril Ramaphosa na chama chake cha ANC wakati kikijaribu kuepuka kupata matokeo mabaya ambayo hayajawahi kuonekana tangu ulipomalizika utawala wa wachache wa wazungu mnamo mwaka 1994. Tafiti chache zilizofanywa zinaonyesha chama hicho kitapata chini ya asilimia 50 ya kura katika uchaguzi huo. Na serikali ya China imetoa taarifa kwa familia nchini humo kuweka akiba mahitaji yao muhimu ya kila siku ili kujiweka tayari ikiwa kutatokea hali ya dharura baada ya kuzuka mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 na mvua mkubwa zisizokuwa za kawaida ambazo zimesababisha ongezeko kubwa la bei. Hali hiyo imezua wasiwasi kuhusu upungufu wa bidhaa hizo. Agizo hilo limetolewa na Wizara ya Biashara ya China na limesababisha wasiwasi kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kwamba huenda agizo hilo limechochewa na kuongezeka kwa mivutano kati ya nchi hiyo na Taiwan. Hata hivyo, gazeti la chama tawala cha China cha Kikomunisti la Economic Daily limejibu wasiwasi huo kwa kuwataka wananchi kutokuwa na mawazo ya kufikiria ya kuvuka mipaka. Viongozi wakuu wa dunia watahitimisha mkutano wa kilele wa siku mbili kuhusu tabia ya nchi kwa kutoa ahadi ya mabilioni ya dola kukomesha ukataji wa misitu kufikia 2030. Ahadi hiyo imepangwa kutolewa kwenye mkutano huo wa Umoja wa Mataifa ambao utaendelea kwa wiki mbili kujaribu kubuni mipango ya kitaifa kudhibiti athari za ongezeko la joto duniani. Mwenyekiti wa mkutano huo wa kilele, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, amesema makubaliano hayo kuhusu ukataji wa misitu yalikuwa muhimu kwa lengo la kupunguza ongezeko la joto duniani. Na serikali ya Uingereza imesema ahadi hiyo imeungwa mkono kwa takriban dola bilioni 20 katika ufadhili wa sekta za umma na binafsi na imeidhinishwa na zaidi ya viongozi 100 wanaowakilisha zaidi ya asilimia 85 ya misitu duniani. Miriam Olodi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za michezo na burudani.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe na ncha ya dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari.
Kama unavyoona ni madhara mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika daraja hili la Mbezi. Daraja lilikuwa limekatika, lakini mawasiliano kwa sasa kwa upande mwingine na upande mwingine hayapo kabisa.
Je, hali hii itaendelea mpaka lini ikiwa mpaka sasa hawajui hatima yao?
Ni maandamano ambayo yanaendelea katika eneo hili yakiwa yameanzia Mnazi Mmoja, yakiwa na lengo mahususi kabisa la kuienzi siku hii ikiwa ni siku ya uti wa mgongo duniani.
Nikiripoti kutoka katika fuko hizi, ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV.
Elimu kwanza. Elimu kwanza.
Bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara kila siku saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, kutoka mapumziko mafupi, na sasa tuangazie anga za michezo. Baadhi ya wadau wa michezo wamesema wanaimani na kikosi cha wachezaji 27 walioitwa na kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen kitaibuka na ushindi katika mechi ya marudiano dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo. Tupate taarifa zaidi.
Jackson hapa, shabiki wa mpira, patikana Kijitonyama. Kikosi kimeitwa juzi kati, kikosi kizuri. Kikosi kizuri kwa sababu kocha wetu Poulsen ana kawaida kwanza kuamini vijana. Japokuwa sasa hivi kidogo kaongeza na wakongwe. Kikosi kizuri, sio kibaya sana. Na kwanza Watanzania tuamini kitu kimoja. Ile ndo timu yetu na wale ndo wachezaji wetu. Tabia ya kusema fulani mbona hajaitwa, fulani mbona hajaitwa, yale mambo tuyaache. Mbona kuna timu za taifa zinaundwa na timu mbili, klabu mbili tu? Mbona Misri ishaundwa na timu mbili tu, Al Ahly na Zamalek. Na katika kuanza Al Ahly wanacheza wengi kuliko Zamalek, lakini watu wote wanaungana, wanaisupport timu yao. Spain ishaundwa na timu mbili tu, Barcelona na Madrid. Na wachezaji wengi wakatoka Madrid, lakini watu wanasupport timu yao. Kwa hiyo sisi ile pale ni timu yetu ya taifa, tuisupport. Tuna mechi na Kongo taifa. Ni mechi moja ngumu na ya muhimu sana. Tukishinda hiyo mechi tuna kama zaidi ya 90%, sababu tunakuwa tunazidi kuongoza kundi, tunabakisha na mechi moja. Hiyo mechi moja ya mwisho tunahitaji suluhu tu tufuzu. Basi kama hiyo mechi itakuwa na mashabiki, kwa sababu sijajua, tukajae. Kama itakuwa na mashabiki tujae vibanda umiza. Yaani wajue kwamba leo Tanzania inacheza. Hata kwenye vibanda umiza ile hamasa nini mitaani iwepo basi. Sio kwa sababu uwanjani taifa hatuendi basi ndo tunakuwa wanyonge mitaani, hamna. Tunavaa jezi zetu timu ya taifa, tunabeba bendera zetu za Tanzania, vibanda umiza kama kawaida tunajazana kama tuko taifa yani. Oya oya kelele matarumbeta kwa wingi. Tukishinda hiyo mechi tunaondoka. Katika timu 10 zile nafikiri sisi watugee yoyote pale. Au sisi Tanzania tulivyo, wakitokea timu ndogo tutafungwa. Sisi watugee giant. Sio ndo tunaweza. Unajua wakitokea sijui Malawi, sijui nani tunawadharau. Matokeo yake wanatupiga. Lakini sisi watugee yale mabigi yale wanaojua wao. Tunaenda mbona World Cup.
Nafsi naona makocha wamefanya skauti nzuri, wameangalia mechi za ligi, wameangalia wachezaji waliowaita, wameona wameperform kwenye timu zao, na ndio maana wamewaita. Na kuita kwao wanategemea zaidi wataongeza chachu hata ya ushindi au ya naniu kwenye kufanya vizuri zaidi. Binafsi kwa sasa hivi nawaambia mashabiki tuungane, tuache habari zetu za Simba na Yanga, tuungane, tuipe support timu yetu ili ifanye vizuri zaidi na zaidi. Tuache habari za Simba na Yanga, tuisapoti timu yetu kwa hali na mali ili tufanikiwe.
Majina naitwa Saidi Chuma, ni mfanyakazi na biashara katika eneo la Kijitonyama. Kiukweli hatuwezi kupingana na uamuzi wa mwalimu kwa sababu ameangalia performance ya wachezaji, ameona inawaridhisha na ndio maana akawaita wachezaji 27. Watu wengi sana wanamzungumzia Chombo Redondo kwa kuitwa kwake, lakini mimi na imani mwalimu mwenyewe ndo kapendekeza wachezaji na kaona katika performance yake ni nzuri na ndio maana akawaita, na nina imani pia na timu yangu ya taifa kwa sababu ndio taifa langu. Lazima niwe mzalendo kwanza, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Mtazamaji, tumefika tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, ulikuwa nami Ziada Omari. Asante na kwaheri.